Saa zetu za Afrika Mashariki, mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio Jumapili ya leo ya tarehe 16 mwezi Februari mwaka wa 2025. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Caroline Nyambura katika lugha ya ishara. Yapo mingi ambayo tumekuandalia, lakini kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo. Viongozi mbalimbali wamuomboleza seneta wa Baringo William Cheptumo aliyeaga akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi.
Ule wakati ambao tulikuwa tumevamiwa na shifters upande wa Mutha last year na wakaua watu wetu, Mzee Cheptumo ndiye amekuwa chairman wa security committee katika bunge la Senate, na vile alienda kumulilia kuhusu yale ambayo alikuwa amefanyika huko Mutha.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amnyoshea Rais Ruto kidole cha lawama kwa kupoteza kwa Raila Odinga AUC.
Yule amepoteza Addis Ababa sio Raila Odinga, ni William Samoei Arap Ruto ndiye amepoteza, na ndiye amedhuru sura ya nchi. Hatuna furaha.
Rais William Ruto ayataka mataifa ya Afrika kuzidisha mikakati ya utunzaji wa mazingira.
Africa must remain proactive, defend multilateralism, and demand the fulfillment of international obligations. This year offers a strategic opportunity. Our updated plans must scale up renewable energy expansion, accelerate the transition away from fossil fuels.
Na Wizara ya Afya yaimarisha uchunguzi wa magonjwa ya Ebola, Marburg na Mpox nchini.
We are also very keen about Marburg and Ebola. Marburg has been discovered in Tanzania, and we equally have Ebola in Uganda. These are our neighboring countries, and it is good to note that diseases have no geographical boundaries.
Naam, kumbuka mtazamaji, taarifa hizi pia zinakujia mubashara katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV, na pia nakupa fursa ya kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa na yaangazia kadri muda unavyosonga. Tuanze. Viongozi mbalimbali wa kisiasa na Wakenya kwa jumla wameendelea kuibua hisia mseto kufuatia kupoteza kwa mwaniaji wa Kenya wa wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya AUC Raila Odinga hapo jana. Baadhi ya viongozi wameshabikia kujiondoa kwa Odinga katika kinyang'anyiro hicho na kutoa nafasi ya mshindi kupatikana katika duru ya saba, huku akibaini kuwa hatua hiyo imeendelea kudhihirisha kuwa yeye ni kiongozi shupavu na mwenye demokrasia. Hata hivyo, wengine wamehuzunishwa na hatua hiyo. Odinga mwenyewe ameweza kumpongeza Rais William Ruto kwa kumuunga mkono katika safari hiyo ya AUC.
We must strengthen democracy in the African continent, and therefore I'm myself conceding defeat.
Ni aliyekuwa mwaniaji wa Kenya katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa AUC Raila Odinga akikubali matokeo ya kipute hicho, matokeo ambayo yameibua hisia miongoni mwa viongozi nchini. Baadhi ya wabunge waliokuwa wameandamana na Raila mjini Addis Ababa, Ethiopia, wakikiri kuwa hawakutarajia Raila kushindwa katika uchaguzi huo. Hata hivyo, wakimpongeza kwa hatua yake ya kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho, hatua iliyotoa nafasi kwa mshindi kubainika.
Kenya's Raila Amolo Odinga emerged as the frontrunner in the first two rounds of voting. However, after six rounds, and in the spirit of Pan-African unity, he chose to step down.
This is not the outcome that we had come for here in Addis. We were very hopeful for a win because we knew the kind of candidate that we had presented to Africa. We knew that Africa will have benefited immensely From Prime Minister Raila's experience.
Rais William Ruto akimpongeza aliyeibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho Mahmoud Ali Youssouf wa Djibouti na kuahidi kushirikiana naye katika juhudi za kuleta mageuzi barani Afrika.
I take this opportunity to heartily congratulate Musa Ali for his election as the new chairperson of the Africa Union Commission, and allow me to commend His Excellency Musa Faki.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kupitia mitandao yake ya kijamii akimpongeza Odinga kwa kuwakilisha taifa la Kenya na kuwa miongoni mwa wawaniaji bora zaidi katika kinyang'anyiro hicho. Gachagua akisema matokeo hayo hayataondoa yeyote katika uongozi wake na ari yake ya kuleta mabadiliko nchini.
Upon which we must build inclusive governance.
Viongozi wengine wa upinzani wakimlaumu Rais William Ruto kutokana na matokeo hayo ya kuhuzunisha.
Tunamwalika Raila Amolo Odinga arudi katika taifa letu la Kenya, akuje tushikane mkono tuweze kukung'atua katika mamlaka, sababu tumeona ukiwa mfisadi, ukiwa muongo, na kama umeweza kudanganya wachungaji, umeweza kudanganya Wakenya, umeenda ukadanganya Raila Amolo Odinga ya kwamba atapata kiti ya AU ambayo hakuipata.
Na baada ya kupoteza katika uchaguzi huo, Wakenya wengi wanasubiri kujua iwapo kiongozi huyo atamuunga mkono Rais William Ruto au ataegemea upande wa upinzani. Muda ndio utakaotoa jawabu. James Mwangi, Undugu TV.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, ni kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anasema kuwa Rais William Ruto ndio wa kulaumiwa kwa kupoteza kwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha AUC. Akizungumza akiwa katika kanisa la Full Gospel eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, Musyoka ameorodhesha visa vya utekaji nyara miongoni mwa vijana nchini, ufisadi katika serikali na kuingilia mzozo wa DRC kama sababu kuu ya baadhi ya viongozi wa mataifa mengine kujitenga na mwaniaji wa Kenya.
But I wanted to say, kupoteza kwa Raila Odinga, tukubali, ni pigo kwa image ya nchi ya Kenya. We have suffered an image problem because Raila Odinga was more qualified than these others who have been foreign ministers. Yule amepoteza Addis Ababa sio Raila Odinga, ni William Samoei Arap Ruto ndiye amepoteza, na ndiye ameleta, amedhuru sura ya nchi. Hatuna furaha. Tulikuwa tukitarajia kwamba mambo haya yataenda sawa. Ni lazima Wakenya wapate sasa the real explanation, because Raila Odinga was not a normal minister for foreign affairs. I think this explains the hype. Watu wengine wanataka kujipendekeza, wanaenda huko kumpigia debe, hawajui kwamba wanaopiga kura ni mapresident. You can't even get near them. Why are you going there? Who is even get there? Kwa hivyo jambo hili tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. So now the question is, who is the most useless IG? Or shall we say, the most useless person bearing the highest responsibility. Kwa hivyo mambo haya ni vizuri tukikuwa hapa mjue, I had to address this issue from Mwingi today. Of course, I will be going everywhere in the country.
Tuangazie taarifa nyingine, mtazamaji, ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki amemtaka Rais William Ruto kuendelea kushirikiana na kinara wa ODM Raila Odinga hata baada yake kufeli katika uchaguzi wa mwenyekiti wa AUC. Akizungumza alipohudhuria ibada ya kuwekwa wakfu Kwa maaskofu wa kanisa la Methodist Itemwene, kaunti ya Meru, Profesa Kindiki amewashukuru marais zaidi ya 20 walioonyesha ushirikiano mwema na taifa la Kenya na kumpa Odinga kura katika uchaguzi huo. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Baada ya mashindano makali na kuzifanya kampeni katika karibu kila taifa barani Afrika za kuongoza muungano wa mataifa ya Afrika, hatimaye ndoto ya aliyekuwa waziri mkuu humu nchini Raila Odinga ya kuongoza AUC ilizimwa hapo jana wakati wadhifa huo uliponyakuliwa na mpinzani wake wa karibu Mahamud Yusuf kutoka taifa la Djibouti. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki akimtaka Rais William Ruto kuendelea kushirikiana na kinara ODM Raila Odinga pamoja na viongozi wengine humu nchini jinsi walivyoshirikiana wakati wa kampeni zake ili kuliendeleza taifa hili mbele.
We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed. I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level.
Profesa Kindiki akiwashukuru marais zaidi ya 20 walioonyesha urafiki wao kwa taifa la Kenya kwa kumpigia Raila kura.
Jana tumekuwa na kama nchi tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future.
Kiongozi huyu amezungumza haya alipohudhuria ibada ya kuwekwa wakfu kwa maaskofu wa kanisa la Methodist Demwene, kaunti ya Meru, akichukua fursa hii na kulipongeza kanisa kwa kuikosoa serikali kwa njia inayofaa.
We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government when the church itself is organized, disciplined, and pursuing the things that God would want the church to pursue. Ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naye Rais William Ruto amesema kuwa bara la Afrika mwaka huu linapaswa kuwekeza mikakati ya kuweka kipaumbele utumizi wa kawi safi kama makubaliano ya kimataifa. Rais akidokeza kuwa kutokana na Marekani kujiondoa katika makubaliano ya Paris kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, ufadhili wa kupigana na mabadiliko ya tabia nchi utapungua, ila sharti bara la Afrika lijikakamue vilivyo katika makabiliano hayo. Alfred Wambua na taarifa hiyo.
Rais William Ruto leo hii amefanya kikao maalum na kamati ya marais wa Afrika kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi nchini Ethiopia, Addis Ababa. Rais Ruto akisema kuwa mwaka huu ni mwafaka wa bara la Afrika kupea kipaumbele utumizi wa kawi safi ili kufikia kiwango hitajika cha kimataifa, akibaini kuwa kutakuwepo changamoto za ufadhili hasa baada ya taifa la Marekani kujiondoa kwenye makubaliano ya Paris kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
The withdrawal of the United States from the Paris Agreement and the rise of far-right leadership in key economies could prove a major obstacle to climate cooperation and financing. Africa must remain proactive, defend multilateralism, and demand the fulfillment of international obligations. The submission of new nationally determined contributions this year offers a strategic opportunity.
Our updated plans must scale up renewable energy expansion, accelerate the transition away from fossil fuels, and align with African leaders' Nairobi Declaration and COP20 and COP decisions.
Rais Ruto pia amegusia makubaliano ya COP 29 katika mkutano uliofanyika Baku, Azerbaijan, kudhamini mali asili na rasilimali za Kiafrika zinazoweza kutumika kujikuza kimaendeleo bila athari kubwa za mazingira na pia kupunguza malimbikizi ya madeni.
COP29 also generated critical momentum through high-level events and strategic partnerships for African-led climate initiatives, including the Measuring the Green Wealth of Africa's event in Baku, led by the Presidents of Republic of Congo and the African Development Bank, which emphasized the urgent need to properly value Africa's abundant natural capital. There was also the Africa Green Industrialization Initiative and Accelerated Partnership for Renewables in Africa, both of which seek to unlock Africa's renewable energy potential to drive industrial transformation.
Aidha, kongamano la Afrika kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo inatarajiwa kufanyika inapewa kipaumbele kuangazia changamoto kama vile jinsi ya kupata ufadhili na pia ushirikiano wa pamoja.
Following the AU Assembly's decision for a biannual summit, ACS or Africa Climate Summit will provide a critical platform to assess progress, show lessons, and strengthen collaboration. We will agree at this forum where we are going to hold the next Africa Climate Summit. If there is a country that is willing to host, it is okay with us. If there is none, Kenya will be happy to host the second Africa Climate Summit. The fourth International Conference on Financing, that's number 2, for Development, presents a key opportunity to accelerate the implementation of the 2030 Agenda, particularly in pushing for international financing reforms.
Taifa la Kenya limekuwa kipaumbele kuhakikisha ushirikiano wa mataifa barani kufikia viwango vya kimataifa kuyalinda mazingira. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, na taarifa hiyo yake Fred Wambua, mtazamaji, ndiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke, kwa kuwa bado yapo mengi ambayo tutakuwa tunaangazia baada ya muda usiokuwa mrefu.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap that focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu,
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
Ungana nasi na wataalamu mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use the medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO, Waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuendelee kukufahamisha. Rais William Ruto amemuomboleza ama amewaongoza Wakenya kumuomboleza seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo, akimtaja kama kiongozi mwenye mtazamo wa maendeleo ambaye alijitolea katika utumishi wa umma. Seneta huyo aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Viongozi wengine ambao wamemuomboleza seneta huyo ni pamoja na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, mwenzake wa seneti Amason Jeffa Kingi na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Na sasa mtazamaji, tukigeukia masuala ya afya ni kwamba Wizara ya Afya imeimarisha uchunguzi katika maeneo yote nchini kufuatia kugunduliwa kwa Ebola na Marburg katika mataifa jirani. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema kuwa uchunguzi na ufuatiliaji huo pia unalenga kudhibiti kuenea kwa Mpox ambao hadi kufikia sasa visa 41 vimerekodiwa nchini. Aidha, amewataka Wakenya kuhakikisha kuwa wanaripoti iwapo watajipata na dalili za magonjwa hayo.
Kambi ya matibabu bure iliyoandaliwa baada ya kuadhimishwa kwa siku ya wapendanao eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, ilikuwa nafasi murwa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni kueleza mikakati ya wizara yake katika kuhakikisha Kenya inasalia salama dhidi ya magonjwa yanayoibuka kutoka mataifa jirani. Katibu huyo amefichua kuwa kwa sasa Kenya imeripoti visa 41 vya Mpox na kuwa watahakikisha wanafanya uchunguzi wa kutosha kwa wanaoingia na kutoka nchini ili kuhakikisha hawana ugonjwa huo katika harakati za kudhibiti msambao wa ugonjwa huo.
It is good to note that there are emerging and re-emerging issues in society, and especially in our neighboring countries. We already are experiencing an outbreak in Mpox in our country today, and we already have 41 cases that have been confirmed. We have heightened our surveillance at the border. We have equally heightened our screening. Yesterday, I visited Jomo Kenyatta International Airport, where we have more than 24,000 travelers that pass through that port of entry alone. Therefore, if it is combined across the country, you see that there are very many travelers that come into our country.
Muthoni pia amesema kuwa Ebola imeripotiwa nchini Uganda, wakati Marburg ikiripotiwa nchini Tanzania, na hivyo yeyote anaingia kutoka nje ya nchi lazima apitie uchunguzi wa kina kabla ya kuruhusiwa nchini. Amewasihi Wakenya kuhakikisha kuwa wanajikinga na iwapo wataona dalili zozote za ugonjwa huo, ni vyema waende hospitalini haraka iwezekanavyo.
We are also very keen about Marburg and Ebola. Marburg has been discovered in Tanzania, and we equally have Ebola in Uganda. These are our neighboring countries, and it is good to note that diseases have no geographical boundaries. So anytime we may experience this kind of diseases in our country. But because we can prevent the same, we are ensuring that our borders are tight, and we are ensuring that anybody coming into the country is screened of Those diseases so that we can protect our citizens and we can protect our people. It is important to note that you have a responsibility as a Kenyan citizen. Take care of yourselves. Should you have signs and symptoms of Ebola, Mpox, or Marburg, you must visit the nearest health facility as quickly as you can.
Wakati huo huo, kina mama wajawazito na wanaonyonyesha pia wameonywa dhidi ya matumizi ya pombe na matumizi ya dawa za kulevya ili kulinda watoto walioko tumboni na wachanga wanaonyonyesha. Akieleza kuwa watoto hula kile ambacho mama zao wanakula, hivyo matumizi ya dawa za kulevya huhatarisha afya na ustawi wa watoto hata wanapokuwa wakubwa.
I would love to caution the mothers who are breastfeeding and at the same time they are taking shisha, they are smoking, they are taking pouches, they are taking a local brew that we have in our communities. It is important to note that whatever you take, and either you're breastfeeding or you have the child in your tummy, then that child continues to feed on the same.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Serikali ya kitaifa kupitia afisi ya mshauri wa rais wa masuala ya jinsia Harriet Chigai imejitolea kuwasaidia wajane nchini kwa kuwapa fedha zitakazowasaidia kujiinua kiuchumi kwa kuanzisha biashara. Wanawake hao wakishauriwa kujiunga na vikundi ambavyo vitawawezesha na kuwasaidia kuongeza uwezo wao wa kifedha.
Let's put women in groups. Who can do dairy, who can do what, tutawasaidia. Now, if you organize yourselves to groups, call me. We'll work with Diana. Tell me kuna hii kikundi, Kilifi. In fact, Kilifi have had challenges, Pwani area, because we didn't have organized groups really that want to do farming. Please, let's talk. We are giving widows at 3%. 3%. Na hiyo tunaongea vile mnalipa pole pole. Hii ni pesa ya serikali, pesa yenu. Na msipochukua, kwanza wale watu wa Pwani, niko na over 120 million I have not disbursed in this financial year. Na kwa serikali, if I don't disburse in June, 30th June narudisha kwa treasury. Vikundi
Really hope that we can all encourage ourselves and support the widows, because to support a widow is to support an entire society. I want to congratulate you all here who are widows for standing proud. Enjoy Valentine's and stand tall, because you owe no one an apology. And I want to thank all those who've been supporting the widows.
Na shirika la matabibu nchini kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Kibabii kimeandaa mafunzo kwa maafisa tabibu wanaonuia kufanya kazi katika mataifa ya kigeni. Mafunzo yatakayowasaidia kufanikisha azma yao ya kupata ajira katika mataifa hayo. Matabibu walioshiriki walielezea kuhusu mchakato watakaofuatilia ili kujisajili na kupita vigezo vinavyohitajika ili kuruhusiwa kufanya kazi katika mataifa hayo ya kigeni.
This is our partner. Today's theme was how to become a USRN in exactly 6 months. And this event was in partnership with Kibabii University, the Faculty of Nursing. And we came here all the way from Eldoret, our headquarters, to just emphasize and to pass information on steps you need to do to become a USRN in exactly 6 months, and the guidance and step along the way from CGFNS to writing your NCLEX exam. That was our main theme, and give hopes to the nurses that yes, they can do it, they can pass their NCLEX under one attempt.
I work at a dispensary called Mayanja Dispensary. This is the first time I'm attending this about the NLEX exams, how I can go to the US as a nurse. And to me, it's a big privilege because I've been dreaming about it. Okay, the training is good.
And as for me, I'm calling upon all nurses who are willing to go outside to work as nurses, because what I know, nursing has no boundaries.
They told us a lot about how and whatever they do as an organization. But you see, at that time, we were still new. We couldn't understand a lot of things. But it's a privilege that I got to attend another event and I got to understand better. The information is useful. It has enabled me to understand in depth about the IELTS, how to register, the whole process and everything. Especially with the new USA government, we are now able to understand everything better. And about school, we will know maybe after school.
Naam, tumalizie na taarifa za spoti ambapo katika michuano ya soka barani Ulaya, Arsenal iliilaza Leicester City mabao 2-0, Manchester City ikiicharaza Newcastle mabao 4-0, huku Brentford ikitoa ushindi wa bao 1-0 katika mechi dhidi ya West Ham United, huku Everton ikipokeza Crystal Palace mabao 2-1.
Instead, who clips one in, Merino! And Arsenal